Sana.
Karibu bwana Mchungaji Marcus.
So
Mwinjilisti.
nilikuwa natamani nimuulize Kaka Lissu swali dogo tu la kwa sababu anafanya utafiti na anasema bado hajamaliza. Anafikiri kwa sababu amesema yuko mwishoni wa utafiti, yeye anafikiri kwamba haya matatizo hayo mengi ambayo ameyaona na mengine amejaribu kuexplain kwa kifupi, kwa hiyo yanakuwa labda ni matatizo mazito na makubwa sana. Anafikiri yanaweza yakatibika kwa muda mfupi, na labda kwa mfano kukawa na political will kutoka kwa Chama cha Mapinduzi. Je, hayo matatizo yakatibika kwa muda mfupi kiasi kwamba labda 2025 tukawa na uchaguzi angalau ukaitwa wa huru na haki kwa matatizo ambayo tulionayo, kwa huo ugonjwa mkubwa ambao tunao, unaweza ukatibika kwa haraka kiasi kwamba tukaweza kupata uchaguzi wa huru na haki kama kukikuwa na political will kutoka kwa Chama cha Mapinduzi.
Nina cha kuongezea hapo kama hautojali, Jimmy.
Mheshimiwa Lissu karibu. Na jamani, na ambao tunauliza maswali labda tutaweza kuwashusha baadhi ili na wadau kibao kwa watu kama 400 wanatusikiza 500 na wengine pia wanataka kuuliza maswali, isionekana labda tumewapendelea tu baadhi ya watu. Mheshimiwa Lissu karibu.
Matatizo yote haya ili swali la kaka Marcus ni swali zuri sana, na jibu lake ni an emphatic yes. Yote haya yanaweza yakapatiwa majibu sahihi kukiwa na nia njema, kukiwa na will, kukiwa na political will kwa wale ambao wana uwezo wa kuyabadilisha. Nitoe mfano. Tumefanya sensa sasa hivi. Tumefanya sensa hapa juzi juzi hapa. Kwa hiyo mapema kabisa mwaka huu, muda mfupi ujao nafikiri, sijui kama wameshatoa majibu au la, lakini tutapata idadi ya Watanzania nchi nzima. Katiba yetu ya uhuru ilikuwa inasema kila baada ya sensa tume itatengeneza majimbo mapya kwa kuangalia idadi ya watu waliopatikana katika sensa. Sasa kwa mfano, leo hii tuna majimbo 264 ya uchaguzi nchi nzima. Tukipata idadi ya watu kutokana na sensa hii, say hii sensa ikasema kuna Watanzania tumefika milioni 70 kwa mfano, idadi ya majimbo yaliyopo sasa ni 264. Je, jimbo moja litakuwa na watu wangapi? Milioni 70 gawa kwa 264 unapata idadi, unapata size ya wananchi wanaotakiwa kuwakilishwa katika jimbo moja. Hiyo ndio ilikuwa kanuni ya kutengeneza majimbo wakati tunapata uhuru mwaka 61. Ilikuwa kwenye katiba ya jamhuri, kwenye katiba ya uhuru, ikawekwa kwenye katiba ya jamhuri mwaka 62, ikawekwa kwenye katiba ya mpito mwaka 65, ikawekwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano mwaka 77, imekaa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano mwaka 77 mpaka mwaka 92, wakati tunafanya marekebisho ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, ikaondolewa, ikaingizwa hii vurugu ya sasa. Kwa hiyo ili iwezekane ni katiba kubadilishwa, basically kurudisha kile kifungu kilicho cha kwenye katiba cha mwaka 77 au cha mwaka 65 au cha mwaka 62 au cha mwaka 61, kwa sababu vile basically cha mwaka 61 kilikuwa retained all the way until 1992. Inahitaji kazi kiasi gani kufanya marekebisho ya aina hiyo? Haihitaji muda wowote. Pili, hii inayozungumza ya kuongeza viti maalum wa CCM kwa kutumia kura za vyama vingine ni kuweka sharti kwenye katiba kama ilivyo kwenye katiba ya Ujerumani. Katiba ya Ujerumani ina proportional representation na imesema idadi ya wabunge itaongezeka au kupungua depending on vyama vitakavyofikisha 5% ya kura za wabunge. Kwa wakati mwingine bunge la Ujerumani linakuwa na wabunge 600 na ngapi sasa hivi, juzi juzi hapa imepungua kwa wabunge karibu 12, kwa sababu kuna vyama ambavyo havikufikisha nini? Havikufikisha hiyo 5% threshold. Vikiifikisha idadi inaongezeka kidogo, mradi kuwe na cap, kuwe na ukomo wa size ya wabunge. Bunge la kwetu halina ukomo. Rais akiamua bunge, idadi ya wabunge iongezeke, anaelekeza tume. Kunatakiwa kuwe na cap, halafu unakuwa unasema sasa wale ambao hawa watatokana na majimbo, hawa watatokana na proportional representation, party list inaitwa kwa nchi kama Afrika ya Kusini. Chama ambacho kinafikisha asilimia hii, kama vyote vikifikisha, manake tutakuwa na idadi ya wabunge 600 kwa mfano. Kama havijafikisha vyote, basi bunge linakuwa na wabunge say 580 au nini. Kwa hiyo inakuwa ina vary between 580 to 600 depending on hiyo. Na hiyo inawezekana, ni kazi ya constitutional change tu. Haya masuala ya tume, muundo wa tume, tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92, ule uchaguzi wa kwanza wa mwaka 95, wakurugenzi hawakuwa wasimamizi wa uchaguzi. Tume iliteua wasimamizi wake wa uchaguzi, na performance ya opposition in 1995 ambao ulikuwa uchaguzi wa kwanza haikuwa mbaya sana. Wale wasimamizi wa uchaguzi hawakuwa beholden to serikali. Baada tu ya uchaguzi ule mwaka 2000, Mkapa akabadili katiba na sheria ya uchaguzi ikabadilishwa kuweka sharti kwamba wakurugenzi lazima wawe wasimamizi wa uchaguzi, wakurugenzi wa halmashauri ambao ni wateule wa rais. Kama kuna political will, ni kurudi kwenye position kama ilivyokuwa mwaka 95. Tume iteue maafisa wake wenyewe na iwe na control nao. Na hii imekuwa kilio cha miaka yote cha chaguzi zetu. Kwenye utafiti wangu nime review sana taarifa za international, local and international election observers. Wamesema nini juu ya matatizo ya chaguzi mbalimbali ambazo wameziangalia. Kikubwa wanapozungumza uhuru wa tume, wanasema uteuzi wa makamishna na watumishi wengine wa tume, wote ni watumishi wa serikali. Matokeo yake wanatishwa huko na wanasiasa, wanatishwa na wakubwa wao serikalini, wanaipendelea sisi. Yanawezekana kukiwa na political will, hayahitaji mabadiliko ya nini ya makubwa sana, na mengine mengi tu.
Mheshimiwa Lissu nakumbushwa hapa na ndio Mheshimiwa Lissu nimekumbushwa hapa na mwanasheria msomi Baba Mwita ameniandikia back channel, anasema sheria ya uchaguzi ya nchini Kenya ilikuwa inasema mgombea wa ubunge lazima awe na degree.
Tunaweza tukaendelea.
Hii ni katika kifungu cha 22 cha sheria hiyo ya mwaka 2011. Lakini mwezi Oktoba mwaka 2021 Mahakama Kuu ya Kenya ikabatilisha hilo kwa kusema ni kinyume cha katiba ya Kenya ibara 38 ambayo haijataja sifa ya elimu hiyo ya degree na pia ni ubaguzi. Hii iliungwa mkono pia na Seneti ya Kenya. Hivyo uchaguzi wa 2022 takwa la degree halikuwepo. Mheshimiwa Lissu, una comment ipi katika hilo la Kenya? Kanitumia Baba Mwita sasa hivi.
Kama sina nini sina comment kwa maana kwa nilisema nahitaji kunini ku confirm. Nilikuwa nafahamu kwamba kulikuwa na nini na masharti ya nani masharti ya education kama imekuwa nullified na mahakama kuu ya Kenya sijui kama wameenda Supreme Court au la, lakini nafikiri kuna hoja kwamba ni ubaguzi kiasi gani kutaka watu wa kufanya kazi fulani wawe na ujuzi wa kiasi fulani. Mimi I'm not entirely convinced, lakini kama mahakama kuu imesema ni ubaguzi naelewa reasoning hizo, lakini kwa kazi ambayo inahitaji sio kazi rahisi. Bungeni sio mahali pa bla bla. I spent some years there, najua jinsi ambavyo utaalamu unahitajika na jinsi ambavyo in fact wabunge wanapitisha mambo mengi wasioyafahamu. Hawayafahamu kwa sababu hawana taarifa, hawana ujuzi, hawana elimu. Na bunge la kwetu, at least bunge la Tanzania, wabunge hawana research assistants. Ukienda Kenya, kila mbunge ana ofisi, kila mbunge ana timu yake ya kumsaidia kufanya utafiti. Sisi hakuna. Wao wanajiendea, kina Msukuma, kina Lusinde, Kibajaji, kina mwana FA, Babu Tale. Alafu yakipitishwa mambo ya ajabu ajabu tunashangaa.
Mheshimiwa Lissu, mbona umewataja wa CCM tu?
Nimetaja nani wachache nao wafahamu.
Okay, kaka Baraka na kaka Mende, kaka Mende utaanza, atakuja Baraka, atakuja kaka Lutalaka. Kaka Mende, okay, kaka Baraka.
Asante, asante kaka Jimmy. Mimi nina maswali kama mawili hivi kwa kaka Lissu. Nitaka kujua bunge letu kaka Lissu, bunge letu linafata mfumo gani wa mabunge, na huo mfumo wa mabunge ambalo bunge letu linafata unasemaje kuhusu wapiga kura na wapigiwa kura kwa maeneo ya elimu, umri na jinsia? Swali jingine na kuuliza ni kwamba tunapowaambia wananchi tunawapa masharti wananchi ya kuwachagua wabunge kulingana na elimu. Je, kuna umuhimu vile vile wa wananchi kupewa masharti ya elimu zao wakati wa kupiga kura? Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu bunge kwa ujumla bunge sio kazi, ni uwakilishi wa wananchi.
Na wananchi wanamchagua mtu yeyote wanayemuona anawafaa. Na katika puru hiyo ya wananchi wanaowachagua kuna watu wanaomba kuchaguliwa wana elimu zao, wengine hawana elimu. Kwa hiyo ni busara na akili za wananchi zinazochagua hao wabunge. Kwa hiyo inaonekana kama sasa hivi sisi tunaona wananchi wanaowachagua hao wabunge, wale wananchi hawana akili. Kwa hiyo inabidi sisi tutumie akili zetu kuwafanya wale wananchi wawe na akili. Ndio maana tunataka kuweka swala la elimu, lakini ni wananchi wanaowachagua wale watu, na kule bungeni wanapoenda ni sehemu ya debating. Kuna watu wana elimu, kuna wengine hawana elimu, na baada ya kudibeti kura zinapigwa. Kwa hiyo hata kupitisha sheria zinapitishwa kwa kura zinapigwa. Kwa hiyo ni wabunge wamechaguliwa na wananchi. Sasa kama wapigiwa kura wanataka wawe na elimu fulani, basi na wapiga kura na wenyewe wawe na elimu fulani kwenda kuchagua. Ndo hilo. Alafu swali langu la tatu, Mheshimiwa Lissu, kwa katiba hii uliamini kabisa kwamba unaweza kushinda kuwa rais, au ulienda kugombea ukitumaini tu kupata kura ili kuwa na wabunge fulani au kuwa na ruzuku fulani? Kwa katiba hii ambayo umeieleza kwa kirefu, ina madhaifu makubwa sana. Kwa mbunge tu, kwa mbunge nakumbuka ulishasimulia nyuma ukasema wakati wewe mara yako ya kwanza unachaguliwa kuwa mbunge, huyu ni mbunge wa jimbo, ilikuwa ni kazi ngumu sana, na wakati huo wewe unasema wakati huo ilikuwa ni afadhali. Sasa kwa utawala wa Rais Magufuli, ni kitu gani wewe kilikufanya wewe unaweza ukawa rais? Kama ubunge tu ulihangaika hivyo, kitu gani kilikufanya wewe ukawa rais, au tu uliamua kugombea ili kupata wabunge na ruzuku? Asante.
Do, kaka Baraka umeisema na ruzuku tena. Mheshimiwa Lissu karibu.
Asante. Nitaanza na hilo la mwisho kwa sababu nafikiri ni rahisi zaidi. Kama lengo lingekuwa ni kupata ruzuku, tungechukua ruzuku. Tumeambiwa nani tangu mwaka juzi tunaambiwa tukapewe pesa na tumesema hapana, na God knows tunahitaji hela kweli kweli, kwa sababu hatuna hela, lakini tumesema hatuwezi kuchukua pesa za uchaguzi haramu. Tumefukuza wabunge tuliowapewa, tumewafukuza kwenye chama. Kwa kama lengo ilikuwa nagombea ili tukapate pesa, tungechukua hizo ruzuku, lakini tumezikataa. Kama lengo ilikuwa ni kupata wabunge, tungepeleka majina basi, hatujapeleka. Kwa lengo haliwezi likawa hilo. Kama nilivyosema, ndugu yangu, tulikuwa tuna nikisema hatukujua nitakuwa muongo na sio sawa sawa. Nimeandika kwenye kitabu kabla hata ya uchaguzi wenyewe, nikihofia kwamba hivi kutakuwa na uchaguzi, kutakuwa na uchaguzi. This is a debate ambayo tulikuwa nayo, in fact ilikuwa fairly public. Baada ya kuangua watu 96% ya wagombea wetu serikali za mitaa 2019, huyu Magufuli ataruhusu uchaguzi eh? Lakini tukasema pengine pengine pengine, tukaenda. Sasa yaliyotokea ni hayo. Nikisema hatukuyajua, it will not be fair, it will not be true, haitakuwa kweli, kwa sababu mimi binafsi nimeandika kwenye kitabu kilichoenda kwa publisher kabla ya uchaguzi wenyewe. Kwa kusema kwamba hatukujua sio nini, haitakuwa sawa sawa.
Lakini kusema kwamba tuliendea ruzuku, kama tuliendea ruzuku tungeichukua. Kama tungeendea wabunge wa nani, tungechukua hao tulio nani, tusingefukuza watu, tungepeleka majina. Unanifahamu? Nirudi kwenye la elimu. Je, kazi ya uwakilishi bungeni ni nini? Ni uwakilishi wa aina gani? Maanake kuna mtazamo kwamba kwa sababu ni kazi ya uwakilishi, mtu yeyote anaweza kwenda. Na nimekuambia kwamba kwa katiba hii kama huna miaka 21 huendi. Kwa hiyo kuna masharti. Kama huna kadi ya chama cha siasa na hujapendekezwa na chama, huendi. Kama ni uwakilishi tu, mbona imewekewa masharti? Na masharti yako kibao. Kazi ya ubunge ninayoifahamu mie, huo uwakilishi ni wa aina gani? Uwakilishi katika kutunga sheria. Miswada ya sheria inaletwa, inahitaji utaalamu, inahitaji ujuzi. Je, hii kazi nayo ambayo mnaletewa mambo ya kitaalamu, mnaletewa mikataba ya kimataifa, mnaambiwa pitisheni, mnaletewa taarifa ya fedha ya mwaka ya CAG, mnaambiwa chambueni, mnaletewa budget, vitabu vya bajeti, mnalalamika sasa hivi tozo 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 tozo, kwa sababu kuna mambo yamepitishwa na wabunge. I can guarantee you 99% hawakujua, kwa sababu haya mambo huwa hatuyaangalii. Tunafikiria haya hii ni siasa hii, au kila mtu anaweza apiga debe hapo, gonga meza, mnakwenda. Yes, yanapigiwa kura. Unafahamu utaratibu wa kura za bungeni? Wanafiki waseme ndio, wanafiki wao wanasema ndio, eh? Wasioafiki waseme hapana. Halafu bwana mkubwa anasema wanafiki waliosema ndio ndio wengi. Huo ndio upigaji wa nini? Wa kura. Watu hawapigi kura kwa sababu wamepita kifungu kwa kifungu na kuelewa import yake. Je, kwenye kazi ya aina hiyo unataka upeleke mtu yeyote tu? Unataka upeleke mtu yeyote? Ni kazi ya kitaalamu. Angalau mimi naweza nikasema hiyo kwa sababu na I think naifahamu. Si kazi ya bla bla tu, haihitaji kiasi fulani cha elimu. Kama haihitaji kiasi chochote cha elimu, kwa nini tunalalamika sasa wanapopitisha mabomu? Hatujaweka masharti yoyote kuhusiana na qualification zao za kielimu. Tumeweka qualification nyingi nyingine, masharti mengi mengine tumeweka. In fact tumesema mpaka hata asiwe amefilisika, Maana yake asiwe kama ni maskini huwezi ukagombea. Huo sio ubaguzi? Swali lako lingine lilikuwaje?
Nafikiri amemaliza huyu Mheshimiwa Lissu. Nilikuwa nataka tupate comment ya kaka Malima, mwanasheria msomi. Kaka Malima, nadhani umemsikia Senior Lissu.
Ndiyo kaka Jimmy, na mimi
Wewe una comment gani kwenye haya?
kwa kweli mimi nataka tu kugongelea msumari hapo hapo aliposema kaka yangu Mheshimiwa Tundu Lissu, Senior Counsel. Nadhani kwenye swala la qualifications jamani, tusifanye utani. Watu wanaodhani kwamba bungeni unaweza ukampeleka mtu yoyote yule ni kwa sababu au kwa kutokujua au kwa makusudi hatuelewi kazi za bunge ni nini. Jimmy, bungeni kuna kazi kuu tatu za mtu ambaye ni mbunge. Kutunga sheria, legislative function. Kazi ya kutunga sheria ni kazi ngumu ngumu sana. Sasa hivi Tanzania kuna kilio kikubwa sana cha tozo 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 tozo, lakini watu wanasahau kwamba bunge liliabdicate kazi yake ya kuhakikisha kwamba inatunga kodi, ikampatia mamlaka waziri wa fedha kuweza kuweka tozo. Leo tunalalamika. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mambo kama haya haya. Kazi ya pili ya mbunge ambayo ni muhimu na tena inawezekana ikawa ni ngumu kuliko hata kutunga sheria ni kuact kama watchdog ya umma, to investigate and act as a constitutional watchdog. Hii ni kazi ambayo inahitaji maarifa. Hii ni kazi ambayo inahitaji uelewa wa hali ya juu. Kwa hiyo with due respect, kusema tu kama tumpeleke tu mtu yeyote ile bungeni, tunakuwa hata sisi tunampeleka mtu bungeni hatujui maslahi yetu sisi wenyewe, kwa sababu kufanya hivyo ni sawasawa na we'll be shooting our own legs. Yaani kabisa tunajipiga risasi sisi wenyewe. Kuna kazi ya tatu ambayo na yenyewe inahitaji weledi na maarifa makubwa kabisa. Hii ni kazi ya to hold the government accountable, kuiwajibisha serikali. Achana hii porojo ya kwamba eti kuishauri serikali. Serikali bana inashauriwa na technocrats wake, yani si kazi ya wabunge kuishauri serikali. Kazi ya wabunge ni principle ni to hold the government accountable. Sasa ni vigumu sana kuweza hold the government accountable kwa watu ambao hawana weledi. Hivi ndugu zangu, mnadhani kwamba kwa ripoti ambayo Controller and Auditor General analeta bungeni, kwa mtu ambaye hana weledi anajua kwamba anaweza hata akasoma na kuelewa ripoti ya mdhibiti wa hesabu za serikali? Hiyo haiwezekaniki. Lakini Edmund Burke alishauri zamani sana huko kwamba kuna distinction kati ya mtu kuwa au a power ni mwakilishi, lakini uwakilishi maana yake ni nini? Ni kwamba yeye anakuwa ni mouthpiece ya kusema mawazo ya kila mtu? Hapana, it's not true. Hiyo sio uwakilishi ambao tunaofanya hapa kwamba atakuwa ni delegate. Maana halisi na maana sahihi ya mwakilishi ni mtu ambaye kazi yake ya kwanza kabisa kabisa ya msingi ni kufikiri na kufanya kile ambacho bila kuchanganywa, bila mtu ambaye anakuwa ni disinterested kufanya kile ambacho anaamini ni kizuri chenye maslahi makubwa kwa jimbo lake la uchaguzi. Kwa hiyo si swala tu la kubeba mawazo tu kwamba eti mimi nakwenda kuwasemea. Unawasemea nini kwa kitu ambacho wewe mwenyewe hujui? Utasema kitu gani? Hauwezi. Kwa hiyo kuna tofauti hapa ya mtu ambaye ni delegate na mtu ambaye ni representative. Mbunge kwa serikali ambayo kwa inaongozwa na bunge anatakiwa kuwa ni mtu ambaye ni representative in the sense kwamba he uses his best judgment to understand what is at stake, to understand the best constituent and act accordingly, kwa sababu unaweza kukuta kuna member constituent wako wengine ambao hata wanakuambia mambo ama wanafanya mambo ambayo they are even against their own best interest. Sasa na wenyewe utapeleka tu hayo kwamba wananchi wangu wamesema hayo, lakini labda wanasema from an ignorance point of view. Sasa ni wajibu wako sasa wewe mwakilishi wao kujua kwamba watu wangu wao wanachotaka, wanataka barabara, wanataka hospitali, wanataka elimu, lakini hawajui kwamba ili upate barabara nzuri lazima uhakikishe kwamba viongozi wa serikali hawawezi kuiba hela ya budget. Budget haipotei. Hawa wananchi wanalalamika kwamba tozo zimekuwa ni kubwa, hawapendi haya matozo, lakini wangekuwa na mwakilishi ambaye angesema kwamba jamani, ninyi badala ya kununua V8 tununue Toyota Prado ama tununue sijui gari ya shilingi milioni 50 ambayo itamwezesha mwakilishi kufanya kazi au waziri kufanya kazi yake proper, tungepunguza matumizi makubwa ya serikali, na hiyo pasingekuwa na sababu ya kuongeza kodi ama kuweka tozo. Huo ndio uwakilishi. Lakini tukiamua kwamba tena watu ambao ni darasa la saba, sio kwamba darasa la saba sio hawana akili, no, ni kwamba ana competence ya kuweza kujua what are the issues on the table. Kama tukikataa hilo tukasema kwamba okay, hapa kuna swala la ubaguzi wenye elimu na wasio na ubaguzi, then tukubali kwamba mwisho wa siku tutakuwa na bunge la hovyo ambalo halina uwezo wa kuweza ku comprehend the issues, kujua nini kifanyike na kwa wakati gani. Kwa hiyo kaka Jimmy, tunatambua ya kwamba kwenye jamii yoyote ya kidemokrasia values they are always contesting, they are competing values. Ni kweli kabisa. Kwa mfano kama hapa kuna swala la kwamba kuna issue ya discrimination na kuna swala la haki ya mtu, lakini pamoja na kwamba hizi values zina compete, lazima tuangalie, je, hizi values zote same wavelength? Kwa sababu ndugu zanguni, kila kazi ina competencies zake. Kila mtu anaweza akawa daktari, lakini sio kila mtu anaweza akawa ni competent doctor. Ndio inakuja swala la elimu, uzoefu wako. Na kama anavyosema Mheshimiwa Tundu Lissu hapa, jamani, kwenye katiba mbona kuna restrictions nyingi sana? Kama mnadhani kwamba ubaguzi ni kitu kibaya sana, why is it the case kwamba kama mimi sio mwanachama wa chama cha siasa siruhusiwi kugombea uchaguzi kama mbunge? Why is that the case? Unadhani kwamba sharti la kuwa mwanachama wa chama cha siasa ni muhimu sana, ni more valuable kuliko sharti la competence ya mtu, weledi wa mtu kwenda kuwawakilisha watu, kuwasemea watu maslahi yao? I don't think they're not even close. They are not even close at all. Sasa kama tuna katiba yetu tunadhani kwamba ni sahihi, ni vema, ni vizuri mtu kuwa mwanachama wa chama cha siasa ndo agombee ubunge, how come katiba hiyo hiyo iseme kwamba mtu yeyote tu hata kama hajasoma hajui chochote anaweza akagombea, aruhusiwe kugombea kuwa mbunge, awakilishe watu. Kwa hiyo nadhani hayo mambo they are so clear, huhitaji kutumia PhD kuweza kuona kwamba kuna tatizo hapa. Ndugu zanguni, swala la elimu ni kwa sababu mtu huyo awe na uwezo wa kuweza kuwasemea ama kuwawakilisha hao waliomchagua vizuri zaidi. Mtu ambaye hana uwezo wa elimu hiyo kujua mambo gani yanafanyika bungeni, kama anakwenda bungeni anakuwa hata hawatendei haki hata hao waliomchagua. Asante sana kaka Jimmy.
Kaka Malima, kaka kabla hujamkaribisha Senior Lissu, naomba kuuliza swali dogo tu la ufahamu. Sasa hawa wabunge hawa wakiingia wasomi, nyinyi mkiingia wasomi huko, ndo bunge litakuwa na meno, ndo bunge litakuwa na nguvu, na bunge wakiingia darasa la saba wengi, ndo bunge litakosa meno, ndo bunge Nguvu. Kinachomisi hapa bungeni ni nini? Meno yanakosekana kwa sababu ya wabunge wengi labda hawajasoma, au meno yanatokana na kwamba kuna kitu kingine ambacho labda Mheshimiwa Malima hujakiongea. Swala hapa ni kwamba ni wabunge they are not competent enough kuisimamia serikali, au kuna design fulani ipo hivi bunge limeshindwa kuisimamia serikali, lakini it's not about kwamba qualifications za wabunge. Kaka Malima.
Jimmy, sio guarantee kwamba ukiwa na wabunge ambao ni wasomi utakuwa na bunge imara. Hiyo sio guarantee, lakini hicho ni kigezo kimojawapo kwamba kama una watu ambao ni competent, wana weledi wa kuweza kujua masuala gani muhimu ambayo wabunge wanapaswa kuyafanyia kazi na kweli wakayafanyia kazi, then uko step ahead ya kuweza kuaddress mambo vizuri kuliko kuwa na mtu ambaye hana hata uwezo wa kuweza kuunderstand the issues at stake. Kaka Jimmy, hebu imagine kwenye swala kama la kodi, unapokwenda kutunga sheria ya kodi, ni swala ambalo unaangalia uchumi, ni swala ambalo unaangalia hali za wananchi, ni swala ambalo unaangalia kila sekta kuhakikisha kwamba unachokifanya kwenye sekta A kisije kikaharibu sekta D. Haya ni masuala ya uelewa sasa. Sasa je, uko wewe ungeprefer kuwa na mbunge ambaye ana uelewa mkubwa wa kutosha ili kuweza kujadili hayo mambo?
Kaka Malima, kaka Malima, kaka Malima, mimi hofu yangu ni kwamba wewe unamdiskasi mbunge individual, yule mbunge. Mimi na diskasi hata wabunge kama wote ni maprofesa, lakini kama wale wote maprofesa, hata kama wale ukituchukulia wale wote maprofesa, na serikali wakaleta jambo lao mule, wale maprofesa wanaweza kuwa na nguvu gani ya kumake sure kwamba serikali wanakifuata kile maprofesa wamekisema?
Yes, Jimmy, sikiliza.
Je, system hapa ni competence ya mbunge individual au bunge lenyewe ile competent yake, yani ile uwezo wake kikatiba inauruhusu kulisimamia serikali? Mheshimiwa.
Jimmy, nimesema hivi kuwa na maprofesa tupo bungeni sio guarantee kwamba utakuwa na bunge zuri. Hapana, ninachokisema ni kwamba competence ni muhimu kwa sababu ni indicator moja ama ni factor moja ya kumsaidia mtu kuweza kufanya kitu kizuri. Sasa ninatambua kweli kabisa kwamba kuna factor nyingine other than competence ya mtu ambazo zinaweza zikaandamine bunge. Kwa mfano, mfumo mzima wa whip, hata kama bunge lako lingekuwa na maprofesa tupu, kama system ni kwamba CCM mtalazimika kupiga kura kwa kile ambacho CCM wanataka kifanyike kwa wabunge wao wote, mnakuwa kuna kitu tunachoita systemic corruption, ambako unakuta kwamba mimi nikiwa ni CCM then nitavote kile ambacho whip wangu wa CCM anaambia ni vote, hata kama anajua kama ni kibaya, hata kama sikiamini, hata kama anajua kwamba kitaumiza wananchi kitaumiza wananchi wangu. Kwa hiyo kinawezekanika kabisa kwamba system ikawa iko mbovu, na mfano mzuri ni Tanzania. Tunajua kwamba lengo zima la kulazimisha kwamba huruhusiwi kuwa mbunge unless umepitishwa na chama cha siasa ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wabunge wote wanakuwa wako chini ya chama chao. Kwa hiyo mambo bungeni yanapitishwa along the party lines, kwa sababu wanajua kabisa kwamba tukiruhusu independent candidates, kuna watu wengi ambao wanaweza wakachaguliwa as independent based on their own merits, na kwa sababu hiyo utamomonyoa chama ama watu wengi watatoka kwenye chama kwa sababu wanajua kwamba chama hakina tena nguvu dhidi yangu. Unaona, kwa hiyo hiyo ni system ambayo inaharibu nguvu ya bunge. Unaona, haya, kuna watu wengine wanaweza kuwa ni profesa msomi, lakini akaamua kuhongwa, anaweza, it's very possible. Kwa hiyo si tu kwamba si kwamba sio guarantee kwamba ukiwa na profesa utakuwa na bunge zuri, no. Kuna factors nyingine kama hizo ambazo zinaweza kumsababisha zinaweza kasababisha ukawa na ubunge ambalo sio zuri, unaona. Lakini Jimmy, hatuwezi tuka escape, hatuwezi tuka avoid competence. Ni factor ambayo ni muhimu sana ili tuweze kuwa na uwakilishi ambao ni bora na sio bora uwakilishi.
Asante sana. Kabla kumkaribisha Mheshimiwa Lissu, nilitaka nimsikize kaka Musa, mwanasheria msomi, na yeye najua amesikiza muda mrefu sana. Kaka Musa, karibu na hebu tupe na wewe mchangano wako kwa kile alichokisema mwanasheria mwenzako, mwanasheria Mheshimiwa Tundu Lissu. Na kaka Musa, karibu. Dada Mai, inasikika?
Ah, kaka Jimmy unasikika? Unasikika vizuri. Kaka Musa labda anaongea behind mic. Ah, ngejaribu kuangalia.
Naomba dakika 5 kidogo, kuna kitu nakifanya hapa, nikusanya mafaili kidogo.
Oh, okay, na kushukuru sana. Basi tunaendelea na utaratibu wetu jamani, nimetoa nanilii maiki kwa watu watakaokuwa na maswali kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Tumemaliza awamu ya kwanza ya maswali ya uchaguzi. Tunaendelea na awamu ya kwanza ya pili ya maswali kuhusu utafiti wake wa uchaguzi, then tutamalizia awamu ya mwisho ya
Kaka Jimmy na kuna oh, samani. Naona pia kuna maswali back channel, maswali mawili matatu, sijui kama naweza nikapata nafasi kumuuliza Mheshimiwa Lissu maswali.
endelea. Oh, okay, yes of course. Endelea na labda.
Okay. Okay, asante sana. So kuna mmoja ameuliza kwa Mheshimiwa Lissu ameongea kuhusu katiba na kigezo cha elimu kuwa mbunge. Je, wao kama Chadema wakati wanatafuta viongozi ngazi zote wanazingatia suala la elimu katika level ipi ili kutuonyesha uhalisia kuwa hawakubaliani na katiba?
Dada Mai, labda ungeyapiga yote matatu ili Mheshimiwa Lissu akia.
Yeah,
Yes.
okay. Then kuna mwingine amesema naomba umuulize Mheshimiwa Lissu kuhusu voters turnout baina ya majiji ambayo ni stronghold zao Chadema versus mikoa ambayo ni stronghold ya CCM. Alinganishe 2015 na 2015 percentage ya turnout.
Umesema 2015 to 2015.
Yes. Ndio swali limeuliza hivyo Kaka Jimmy.
Eh? Ah, nafikiri habari maisha 2015 na 2020 au?
Nadhani alicho sijajua maki aliuliza hili swali ni Hassan. Kama nimeliuliza ndivyo sivyo, Hassan, labda unaweza ukaniandikia tena hili swali, na kama ndivyo hivyo ulivyotaka ndo swali lako lilivyo, then unaweza pia ukaniandikia front channel kwamba ndio hivyo ulivyoliuliza. Mmemaliza?
Alafu kaka Jimmy, samani, rafiki yangu Dr. Patrick naye alikuwa anaomba kuuliza swali, nafikiri ana muda wa kutosha kwa sababu ana shughuli zake anafanya part time baada ya kutoka kufundisha.
Yeah.
Kwa hiyo kama utampa nafasi
Okay, sawa, haina shida.
aweze kuuliza swali.
Basi dada Mai, labda labda tu Mheshimiwa Lissu ajibu ya maswali mawili, lakini labda cha kumwongezea tu Mheshimiwa Lissu, kulikuwa na swali jingine ambalo kuhani rafiki yetu wa Kotum alikuwa ameuliza kwamba population ya Tanzania inakuwa sasa serikali au tume ya uchaguzi ikigawa hizi tunasema majimbo kutokana na population, Mheshimiwa Lissu haoni kwamba tutakuwa tuna wabunge wengi ambao kimsingi waliopo tu ni wengi sana katika kutokana na bajeti na uchumi wa nchi yetu. Si hilo swali nimeuliza tu jinsi nilivyolielewa, lakini aliliandika somewhere hivi nadhani kwenye chat room. Mheshimiwa Lissu, karibu kwa maswali hayo matatu, then tutamkaribisha Dr. Patrick.
Mheshimiwa, kama unaongea tukusikii.
Asante, asante. Mtanikumbusha mengine nimeyasahau, lakini naomba nianze na hilo la tatu.
Nafikiri kaka hajanielewa. Napozungumzia kutengeneza majimbo kwa kutumia idadi ya watu tuna maana gani? Tuna maana hii kwamba tume, kwa sababu uchaguzi ni uwakilishi wa watu. Kwa hiyo unapotenga maeneo ya kiuchaguzi lazima uangalie idadi ya watu, kwa sababu unataka kutengeneza uchaguzi wa watu, sio wa wanyama, sio wa nini. Ndio maana hatuangalii huu mkoa ni tajiri kiasi gani, huu ni maskini kiasi. Tunaangalia representation ya watu. Kwa hiyo tume inachofanya kila baada ya sensa, manake sensa ndio inayokupa idadi ya watu across the country. Unasema kwamba mwaka huu tuna majimbo 265, 64 ya sasa. Je, kwa idadi hii ya watu kila jimbo litakuwa na watu wangapi? That's all it means. Kwa idadi ya wapiga kura wa kila jimbo inakuwa inaangaliwa kutokana na idadi ya jumla ya watu. Sio kwamba watu wakiongezeka basi na wabunge wanaongezeka. Sina maana hiyo. In fact, nchi nyingi kabisa, Kenya included, lakini Marekani, Uingereza ni mifano mizuri, India, nchi zimeweka ukomo wa size ya bunge, ukomo wa idadi ya wabunge. Bunge la Marekani, House of Representatives plus Senate itakuwa na jumla ya watu 535, 435 wabunge, 100 maseneta. Hawa 435 wabunge wanachaguliwa kutoka majimbo ya uchaguzi, na majimbo ya uchaguzi yanapangwa kutokana na idadi ya watu wa kila eneo. Kwa hiyo kwa mfano, natumia tu mfano wa Marekani, jimbo la California ndio lenye watu wengi zaidi. California ndio huwa ina congressional delegation kubwa zaidi kwenye bunge la Marekani. Nilikuwa naangalia juzi juzi hapa, kuna states Marekani, Vermont ni mojawapo, Maine nafikiri, kuna states kama sita hivi ambazo zina mbunge mmoja au wawili, mmoja au wawili kabisa, kwa sababu zina watu wachache, hazina watu wengi. Mbunge anawakilisha watu. Kwa population quota ilivyo, wamebakiwa na mbunge mmoja. Nyingine, idadi ya watu ikiongezeka, every after 10 years tunapofanya sensa tunakuta kwamba this state or that state idadi yake imeongezeka, basi na idadi ya wabunge nayo inaongezeka, provided ile cap ya 435 haibadiliki. Ndicho ambacho tunakizungumzia hapa, ndicho ambacho kilikuwa kwenye katiba yetu kwa miaka 31 from 1961 to 1992. Sasa hivi hakuna ukomo wa bunge, ukomo wa ukubwa wa bunge haupo. Tume inaamua majimbo Kwa ridhaa ya rais. Kwa basically rais ndiyo anayeamua, na matokeo yake, kwa sababu ni rais ndiyo anayeamua, Waziri Mkuu Pinda na mtoto wake anahitaji kuwa mbunge, tengeneza jimbo. Tengeneza jimbo Lindi, tuna waziri mkuu sasa. Tengeneza jimbo Monduli, tuna nani? Yani ukiangalia hii utengenezaji wa majimbo ya uchaguzi ya Tanzania ni haielezeki na tume haiwezi ikaijustify na wala hawawezi wakaielezea kwa sababu hakuna tena utaratibu. Utaratibu ni rais anataka nini. Nilikuwa na I have some numbers, you'll be surprised. Nimesema kwa mfano nilitoa mifano hapa ya jimbo la Kawe. Jimbo la Kawe kwa uchaguzi wa juzi, jimbo moja la Kawe lilikuwa na wapiga kura wengi kuliko mkoa mzima wa Njombe, kuliko mkoa mzima wa Katavi, kuliko mkoa mzima wa, nimesema Katavi, eh?
Ndio umesema Katavi, ndio umesema.
Umesema Katavi mheshimiwa.
Kuliko mkoa mzima wa Lindi, kuliko mkoa mzima wa kitu gani kingine, of course kuliko Zanzibar yote, majimbo yote ya Zanzibar. Sasa how do you, unawezaje ukaelezea hiyo kuliko mkoa wa Rukwa, kuliko mkoa wa Shinyanga? How do you justify hiyo? Unawezaje ukahalalisha hiyo kwamba jimbo moja kuliko mkoa wa Songwe? Hilo ni jimbo moja la Dar es Salaam, na hii mikoa niliyoisema ina majimbo kadhaa. Songwe ina majimbo 6, ina wapiga kura wachache kuliko Kawe. How do you justify hiyo? You can only justify it kwa sababu, kwa kusema kwamba ni rais ndio anayeamua. Katiba inatakiwa iweke utaratibu na imeweka utaratibu kwa 31 years kwamba angalia usawa wa watu, na hii ni eneo moja ambalo watazamaji wa chaguzi zetu wamelipigia kelele tangu 1995, tangu 1995. Lakini of course huwa hatusomi taarifa za wanini za watazamaji. Wakishasema uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, tunatupilia mbali, hatusomi zaidi. Swali la pili lilikuwa linahusu nini? Nikumbushe.
Nafikiri Mheshimiwa Lissu umejibu yote.
Sina hakika nisije nikawa nisijajibu swali la watu.
Yeah, pretty much kuna swali moja lile kwamba nyie kama Chadema, je, mnazingatia hili suala la
Oh, elimu.
level ya Yes.
Elimu. Okay. Namuelewa swali lake. Ninachozungumza ninachokizungumza ni matokeo ya utafiti ambao nimeufanya na nimesema sijaukamilisha. Na kwenye huu utafiti nazungumzia vitu ambavyo nimevikuta ambavyo nilikuwa sivielewi sawasawa, na nafikiri hatujavifikiria sawasawa. Kwenye hili la elimu kulikuwa na sharti mwaka 57 tulipotunga sheria yetu ya kwanza ya uchaguzi, kulikuwa na sharti kwamba mgombea ujumbe wa baraza la kutunga sheria LegCo sharti awe na elimu ya kidato cha 12 na awe amefaulu vizuri au awe na qualification ya aina hiyo ili kumwezesha kutekeleza majukumu ya kazi ya ubunge. Nimesema kazi ya ubunge inahitaji uelewa wa masuala mengi, kwa sababu mbunge, hatuendi bungeni kupiga bla bla, tunaenda kupitisha sheria za tozo, sheria za kodi, tunaenda kupitisha kila aina ya sheria, tunaenda kutunga katiba. Bunge letu lina constituent powers. Tunaenda kupitisha mikataba ya kimataifa, tunaenda kuangalia nyaraka ngumu zinazohusu masuala ya fedha za umma kama taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Tunaenda kuangalia bajeti, tunaletewa mavitabu makubwa ya bajeti. Kama huna elimu hutaweza kufanya hiyo kazi. Ndiyo hoja yangu, ndio kitu ambacho nimekikuta katika nini, katika utafiti kwamba hawa Waingereza wakati wanatutungia sheria ya uchaguzi wa wabunge mwaka 57 walikuwa wanawaza kwamba kazi anazoenda kufanya huyu mbunge ni kazi ngumu, zinahitaji kisomo, tuweke kisomo. Tumepata uhuru, tukaondoa habari ya kisomo. Ukiuliza unaambiwa uwakilishi. Kwani uwakilishi hauhitaji ujuzi jamani? Uwakilishi wa kutunga sheria hauhitaji ujuzi? Uwakilishi wa kupitisha sheria za kodi ili watu walipishwe makodi na tozo hauhitaji ujuzi? That's all I wanted to say. Sikuwa nazungumza juu ya hoja ya chama, nazungumza juu ya utafiti ambao nimeufanya ambao umeniletea swala kama hili. Pengine katika, kwa sababu nimesema nafikiri utafiti huu utakuwa muhimu sana katika mjadala unaoendelea wa kikatiba na marekebisho mbalimbali ya sheria zinazohusu masuala ya uchaguzi. Kuna mambo mengi sana ambayo kwa kuyaelewa yatatusaidia kuyatafutia suluhu nzuri zaidi. Mojawapo ni hili la elimu.
Naweza nikaongezea,
Kwa sababu kuna watu wengine hawaja. Kaka Dokta, tafadhali karibu.
ni swali dogo tu kutokana na takwimu
Okay.
Dr. Patrick, Dr.
zilizopo.
Patrick tafadhali karibu.
Okay.
As
Shayu, sijui Dr. Patrick aongee, anawahi kuna huwaga anafanya shughuli za barabarani.
shughuli gani? Niko ofisini hapa. Kwanza ngoja nishukuru kwa kunipa nafasi hapa courtroom leo kwa mara ya pili. Nafikiri jana nilikuwepo na kumshukuru Mheshimiwa Lissu kwa kukubali kufika hapa, na mi nitamuuliza maswali mawili ya haraka haraka tu. Swali langu la kwanza linahusiana na connection ya hivi vitu tunavyoongelea hapa na kitabu ulichokiandika cha Remaining in the Shadows. Nafikiri kilikuwa kama kina chapter ni sita. Sasa katika mwendelezo wa tafiti zako unafikiri hiki kitabu cha kwanza hicho ulichokiandika Kinasomwa na Watanzania kweli au kimebakia tu katika labda bookshelf za wanasiasa wa Tanzania ambao wamekinunua na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kimejibu mambo mengi sana ambayo umeyazungumza na maswali yanayoulizwa sasa hivi. Swali langu la pili hili linahusiana na kugawanya hizi redistricting, hii mikoa. Unafikiri ni strategy ya chama tawala kujaribu kuonyesha kama kinapendwa na kufanya kazi kwa wananchi ili kutengeneza hizi district, ni district mnaziita district au majimbo, na kuweza kupata viti vingi bungeni?
Majimbo.
Nini maoni yako kuhusiana na maswali mawili? Asante sana.
Naweza kuendelea?
Endelea Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti.
Karibu mheshimiwa.
Asante kaka Patrick, nashukuru kwa maswali yako. Swali la kwanza juu ya kitabu changu Remaining in the Shadows. Nina hofu sana kwamba actually hakisomwi. Partly nafikiri hatujafanya kazi kubwa sana ya kukisambaza. Mimi nina hapa nilipo nina makopi kibao ya nini ya nakala ambazo actually niko tayari kuzigawa bure, lakini ili kukutumia mahali uliko natumia hela, na mimi hela sina hela nyingi, nyingi kiasi hicho. Part of the problem ni hiyo kwamba hakijasambazwa kwa wingi sana, lakini tatizo la msingi nafikiri ni tatizo la lugha. Kitabu hicho kitabu sio kirahisi sana kwa mtu asiyejua Kiingereza sawa sawa. Ni kitabu kinachozungumzia maswala yasiyokuwa marahisi sana, maswala ya historia ya kibunge, historia ya kisiasa, maswala ya kikatiba, maswala ambayo ni magumu under any circumstances, lakini ukiyaandika katika lugha ambayo sio lugha ya vast majority ya Watanzania inakuwa ni tatizo. Na nilikuwa nimezungumza na walio ni fadhili kukiandika, nilizungumza nao ili wanisaidie nikitafsiri kwa Kiswahili. Ni kitabu muhimu sana kwa historia yetu. Historia yetu ina mambo mengi sana ambayo yamepotoshwa, mengine tumedanganywa, tumejazwa ujinga mwingi. Kitabu kile kinatusaidia kufahamu hayo ambayo hatujayaelezwa sawasawa au tumeyafichwa kabisa, na kwa hiyo kinahitajika kuwa translated kwenda kwenye Kiswahili kwa lugha ambayo ni rahisi zaidi kwa watu wengi. Mimi sio mtaalamu wa translations, pengine tutazungumza na Profesa Azaveli Lwaitama, mtaalamu wa Kiswahili na lugha za kigeni, kama tunaweza tukapata tafsiri itakayowasaidia watu kisomwe zaidi. Ni kitabu muhimu sana, lakini I'm afraid hakipati readership kubwa kubwa sana. Na tatizo lingine ni hilo kwamba nafikiri tatizo la tatu, We are not a reading culture. Sisi wa Tanzania si watu wa kusoma sana. Kile kitabu kimezungumzwa, kimekuwa referred kwenye kesi mojawapo ya katiba Kenya na Wakenya. In fact kesi ya BBI, kesi iliyo nani kimekuwa referred mahakama kwenye nani Supreme Court kwenye kesi maarufu ya nini ya BBI, kwa sababu kuna sehemu katika hicho kitabu ambacho nilifanya rejea kidogo juu ya hayo mapendekezo ya BBI ya Uhuru na Raila na nilionyesha mshangao kwamba Wakenya na ujanja wao wote wanataka kutuiga sisi Watanzania ambao basically kwenye masuala haya ya kikatiba we are a failed state. Kwa ile BBI ilikuwa ni kuiga mambo fulani fulani ya Tanzania ambayo hata kwetu ni ya hovyo actually. Kwa kimesomwa na Wakenya. Tanzania sina hakika sana kwa sababu watu wetu we are not such a reading culture na pengine hili ni tatizo. Hii kinachokiandika sasa hivi hiki cha mfumo wetu wa uchaguzi kwangu mimi labda ni kwa sababu nakiandika mwenyewe naona haya ambayo nayaona, na kwa sababu ni mshiriki wa hizi chaguzi za Tanzania, I can safely say kwamba kama baada ya kukamilisha huu utafiti na kuusambaza bado tukaachia mambo yakaenda hivi ambavyo yameenda miaka yote, sisi ndio tutakuwa wa kulaumiwa, kwa sababu kuna mambo mengi yamekwenda hovyo ambayo we had no clue. Yaani ukiangalia hata kwenye mikutano wala huwa hatuyagusi, hayapo, lakini maswala ambayo in fact yametuumiza sana, na watu wanaoyaona, watu wanaojua, nimesema yamezungumzwa na International Election Monitoring Missions, especially za nje, wanauliza inakuwaje jimbo moja. EU wametoa mfano 2010 kwenye uchaguzi wa 2010, wanauliza Njombe Magharibi ina wapiga kura 100,000, Ziwani Zanzibar ina wapiga kura 1,000, yote mawili yanatoa mbunge. Huu ni uwakilishi wa aina gani? Sasa ya Zanzibar nimeyatengenezea a specific nani kwenye huu utafiti nimeangalia specifically hiyo ya maswala ya hii overrepresentation ya Zanzibar, lakini nimeangalia bara kwenyewe, achia mbali, weka pembeni Zanzibar, angalia bara, mikoa yenye watu wengi, mikoa